Poa.
Unaitwa nani?
Albert Okoth Madanji. Albert Okoth Madanji.
Albert Okoth Madanji.
Yes.
Area ni wapi?
Utalii Ward, Utalii Ward, Ruaraka.
Oh, hapa chini kwa utalii.
Yes. Ukisikia sauti yangu, hii ni kelele nimepiga juu ya furaha. Furaha ya leo, hii ni furaha ya leo.
Kelele imekukosesha sauti.
Haki ya Mungu siamini.
Yes. Hebu nione.
Kitu mzuri, hii pesa ibagui simu.
Yes.
Imeingia kwa yangu ndogo. Haibagui simu.
Inaingia kwa simu yoyote.
Haitambui, inaingia.
Haichagui.
Bora ni pochi, itaingia tu ndani.
Smartphone,
Ai, inaingia. China inaingia yoyote.
mulika mwizi. So naona hapa tayari senti zimeshaingia.
Zimeingia zote 22,000, 3,000 imewekwa kwa saving.
Ehe. Yes.
Yes.
Sasa wacha nikuulize pale utalii ulijiunga aje na hii program?
Yes. Yes. So like President, mimi sitakudanganya.
Mm.
Sisi tuko na group yetu.
Yes.
Tuliapply tukiwa vijana wengi.
Yes.
Waliamini hii shughuli ni real.
Yeah.
Unaona?
Ati?
Waliamini hii shughuli ni ya ukweli.
Okay.
Unaona?
Muka,
Na hata najua kuna wenzangu wako hapa. Hata amevaa overall ndo huyo. Tuliapply wote na wengi wetu tumepata. Na sana nakwambia bado kuna wengine mtaani wanaongoja phase 2. Wataka kupata hii shughuli, wanaamini. Unaona?
So mliapply mkiwa wengi.
Wengi sana.
Ehe.
Na
Alafu what is the journey? Mtaratara iliendelea namna gani?
so like patience space. So nimekuwa nikingoja, nimekuwa nikingoja message kila siku. So like siku ya mwisho tulipata message twende DCC. Nimeenda, watu walijaa, ikakuwa ngumu, nikasema ai Mungu, ai sioni. Hey, lakini Mungu ni nani? Dakika ya mwisho napata message kwa nyumba kama nimetoka kazi asubuhi.
Ehe. So mkaenda training.
Tumeenda training hapo drive-in siku 4.
Mhm. Mhm.
It was good. It was perfect.
Mhm. Mhm.
Like nilisoma business.
Hiyo training ilikusaidia kuelewa mambo ama ilikuwa tu ni nafasi ya?
Mi totally ilinisaidia. Totally juu vitu nilisoma pale zilikuwa related na vitu nilisoma kwa business high school. So like sikuweza kuenda further studies, but nilipata further studies drive in ya business, how to manipulate in these streets business wise and managing your account.
So sasa hii pesa utaenda kununua smartphone nayo ama?
Yes. Hey, mwesh. Hey. Hey, smartphone siwezi sahi.
Eh,
Hiyo pesa nikibuy smartphone, biashara yangu itaanguka.
eh.
Biashara yangu itaanguka, labda smartphone ndio useme mambo.
Hii bora hii hii inatosha.
Hii toshi, lazima ni post, niyo post hapo daily updates. Juu wanataka tuingie WhatsApp group tuonyeshe updates za biashara yako vile inaendelea. Hii siwezi post mwesh.
Okay. So biashara gani umeipangia hii pesa?
So like mi nilimaliza high school, nilipata grade ya B minus. Lakini sikuweza go further studies juu ya yani money tu ile juu ya ghetto. So like mi tuka venture into garbage. Unajua taka ni pesa. So mtaa yetu hapo mradi bado watu wa Green Nairobi wajaingia. So ni sisi tunachukua takataka na tunafagia barabara. So ile pesa tunachukua tunashughulika nayo. Tulienda tukabuy manguruwe, tuko na nguruwe kadhaa saa hii dogo dogo. Juu najua tena chakula tunapata juu wale wauzaji wa mboga, wale wa hoteli, hizo chakula tunapeleka kwa nguruwe. So inapata imetusaidia mahali. So hata hii pesa vile nimepata naenda kutafuta documentation na certificate tu ya biashara yangu. Ndio nianze nayo hapo.
Basi huyu mjamaa governor, huyu mjamaa anasema anataka kutumia hii pesa kufanya documentation, lakini mimi naona hiyo documentation huyu Sakaja akusaidie.
Yes. Gavana Mbwekse, Mbwekse, Mbwekse.
Eh?
Gavana alikuja siku yenye maji ilijaa.
Sasa
Gavana alikuja wodi yangu.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza hata MP hajafika.
Sasa nataka nikusaidie.
Yes.
Hii pesa badala ya kufanyia documentation, ile certificate ya kanjo nini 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 nini.
Yes. Yes. Yes.
Umesikia Sakaja amesema hiyo certificate nini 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 permit nini Atashughulikia.
Atashughulikia. Kweli kweli mweze.
Yeah. Sasa ndio hii pesa kama sasa huwezi kutumia kwa documentation, utaongezea mahali gani kwa ile biashara yako?
Hii inaenda kuongeza nguruwe kadhaa hata mbili tatu. Unapata moja ni like 4K ile dogo. Nguruwe ile dogo ni 4K.
4K.
Nikiongeza tatu hiyo ni 12K.
Yes.
Unaona? Alafu hiyo ingine naingia pale Dandora na buy dawa kadhaa kadhaa ya chanjo. Naingia mitini, vitabu hapo accounting.
Yes.
Namaliza hiyo shughuli, rada inakuwa safi.
Wewe umenichanganya sana wewe.
Ndio huyu nani?
Eh?
Katela wako hapa.
Eh.
Katela wako hapa anajua hizi vitu.
Eh. Very good.
Kweli.
So pongezi wewe na timu yako, vijana wale wengine.
Yes. Yes. Yes.
Unasema umeniambia kuna vijana wanangoja phase 2.
Yes, yes. Kuna vijana wengi sana mweshi.
Wanangoja phase 2.
Wanaongoja phase 2.
Eh. Huyu jamani mnunulie simu.
Kweli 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 kweli.
Haya, nitakununulia simu.
Kweli kweli mweshi, kweli.
Eh, nitakununulia simu. Eh?
Kweli.
Yaani nyinyi mnanilazimisha.
Ah, mweshi kulazimisha.
Eh?
Mimi ni kijana yako. Mimi ni kijana yako.
Haya, wewe wacha wapi mtu yangu hapa? Bas wende unajua vile ya kuoperate smartphone.
Ai, mimi najua mweshi, mimi ni mjanja.
Eh? Haya, wewe ni mjanja.
Mimi ni mjanja mweshi.
Haya, tafuta smartphone, ongea na huyu jamaa akununulie smartphone akupatie leo leo.
Kweli kweli, shukran.
Sawa.
Mnasema gani? Samsung ama iPhone? Samsung ama iPhone?
Asante.
Kweli kweli.
Asante. Boss, mambo?
07.
Very good. Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa George.
George.
Yeah, George Kifo.